Timu hiyo yenye makazi yake katika mitaa yenye pilika pilika nyingi Msimbazi katikati ya Dar es Salaam, iliyopewa jina la mnyama mkali awapo nyikani Simba, sasa wanazungumza lugha moja tu, nayo ni kipigo cha mabao 3-1 ilichokipata kutoka kwa timu tajiri yenye makazi yake katika eneo la Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, Azam FC. Ilikuwa kama ni wema wa mshumaa uliomulika kwa muda na kisha kuteketea na kuleta kiza, kisha kuleta msiba wa moyo ndani ya fuad ya wanamsimbazi. Kwani pamoja na jitihada za wachezaji Haruna Moshi Boban, Shomari Kapombe, Musa Mude na kipa Juma Kaseja hazikufua dafu mbele ya mshambulizi John Bocco aliyefunga mabao yote matatu kwa dakika za 16 kwa kichwa, dakika 46 na dakika ya 73 kwa kufumua shuti kali lililomshinda nguvu mlinda mlango Juma Kaseja. Simba ilipata bao lake la kufutia machozi katika dakika ya 52 kwa shuti kali lililopigwa na mlinzi Shomari Kapombe aliyeonekana kung'ara hii leo. Kwa mustakabali huo, hivi sasa Simba imetupwa nje ya michuano hiyo na kuziacha Azam na Yanga kwa upande wa Tanzania zikitinga hatua ya nusu fainali. Nusu fainali ya michuano hiyo itaanza kutimua vumbi siku ya Alhamis kwa wenyeji wa mitaa yenye sifa ya kuishi wanyama warefu, wapole na wastahimilivu wa taabu Yanga kuwavaa askari wa APR kutoka Rwanda. Ndivyo timu ya soka ya Azam FC ya jijini Dar es Salaam ilivyoiondosha patupu kabisa timu ya soka ya Simba nayo ya jijini Dar es Salaam katika michuano hii ya kombe la Kagame. Kutoka uwanja mkuu wa taifa ni Hemedi Kivuyo, ITV.